Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imetishia kuiekea vikwazo chama cha KANU kufuatia madai ya chama hicho kwamba IEBC ilishirikiana na JAP kufanya udanganyifu kwenye uchaguzi mdogo wa useneti katika kaunti ya Kericho. Hata hivyo, katibu mkuu wa chama hicho Nick Salat kwa njia ya simu alidokeza KTN kuwa hawakupokea mwaliko rasmi kutoka kwa IEBC. Jeff Kirui anaarifu.
Matokeo ya uchaguzi mdogo wa seneti kaunti ya Kericho yamekuwa chini ya utata, KANU ikidai kufanyiwa visivyo na tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ikishirikiana na serikali chini ya chama cha Jubilee. Lakini IEBC imejitokeza ikitaka chama hicho kufika katika afisi zake kutoa mwanga zaidi kuhusu shutuma hizo dhidi yake.
We made ourselves available to officially receive the issues that were being raised by KANU yesterday during the press conference, in the man complaining about the manner in which the commission conducted the Kericho by-elections. So they've not shown up. We don't know why.
Wadau wa KANU hata hivyo walidai kwamba hawakupokea mwaliko rasmi. Katibu mkuu Nick Salat akisisitiza kwamba hawatafika mbele ya tume hiyo kwa msingi kwamba IEBC ndio inayolaumiwa kwa kutowajibika.
What transpired, unfortunately, was a total farce, a mockery of the democratic process, where it reached a situation where the IEBC was completely compromised.
IEBC hata hivyo imetishia kutilia vikwazo chama hicho, ikiwemo kukipiga marufuku kutumia taasisi za umma kufanya kampeni au kutozwa faini. Aidha, IEBC imesema kwamba madai ya KANU yananuia kudhalilisha tume hiyo na kuharibia sifa kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
We are not going to allow contestants or political parties to disparage it or undermine its integrity for the greater good of the Kenyan public, especially as we prepare for the next election.
Tume hiyo imekuwa ikipokea pingamizi kila upande, Jubilee ikidai kwamba haikuwajibika kwenye uchaguzi mdogo wa Malindi. IEBC japo imeshikilia msimamo kwamba uchaguzi uliokamilika wiki jana ulikuwa huru na wenye haki, ikitaka upande uliokosa kuridhika kuwasilisha malalamishi yake rasmi mbele ya tume hiyo. Chama cha KANU kimesisitiza kwamba hakitafika mbele ya tume ya uchaguzi IEBC, na IEBC kwa upande wake imesema sharti chama hicho kifuate kanuni zilizowekwa, la sivyo waelekee mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi huo. Kwa vyovyote vile, mgombea wa JAP Aaron Cheruiyot anatarajiwa kuapishwa wakati wowote wiki hii. Jeff Kirui, KTN Leo.